Harakati za uboreshaji wa huduma za afya katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro zinaendelea. Hii ni hospitali ya Huruma iliyopo wilayani humo inayomilikiwa na Kanisa Katoliki. Hospitali hii hapo awali ilikuwa ikitegemewa na serikali pamoja na wananchi kama hospitali ya wilaya. Hata hivyo, mamia wananchi wa ndani na nje ya wilaya hiyo wameendelea kuiamini hospitali hiyo kutokana na huduma inayotolewa hospitalini hapo. Hospitali hiyo ambayo imekuwa ni ya kihistoria iko mbioni kuwa hospitali ya rufaa ya wilaya kutokana na maboresho makubwa yanayofanyika hospitalini hapo, ambapo wadau kutoka nje na ndani ya wilaya hiyo ya Rombo wakiongozwa na mbunge wa jimbo hilo la Rombo ambaye ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda akiwa kama mwanzilishi na mhamasishaji mkuu wa harambee za uchangiaji wamekuwa wakichangia hospitali hiyo, ambapo mpaka sasa wadau hao wamechangia zaidi ya shilingi milioni 217 kwa ajili ya ukamilishaji na uendelezaji wa maboresho hayo. Leo Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, Profesa Adolf Mkenda pamoja na baadhi ya wadau walioshiriki kuchangia hospitali hiyo wamefika hospitalini hapo na kupata taarifa fupi ya maendeleo ya hospitali kwa kipindi cha mwaka mmoja, Disemba 2022 2023. Na kwanza Profesa Adolf Mkenda anazindua mradi wa jengo la macho.
Ni microscope inaitwa 5 step operating microscope. Kwa hiyo hii tayari sasa daktari akitaka kufanya upasuaji ataweza kuangalia moja kwa moja kwenye microscope ili asiumize jicho la mgonjwa.
Baadaye Mkenda anakwenda kuzindua na kutembelea ukarabati wa eneo la mapokezi.
Na ndio hasa hasa tukaomba na tunaomba jamii tusaidie kwenye kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha jengo letu liwe la kisasa.
Na hapa ndipo kunapojengwa mradi mkubwa wa ujenzi wa jengo la dharura.
Emergency. Na hili ni wazo ambalo limezaliwa kati ya Sister Dr. Daria pamoja na Professor Adolf Mkenda katika harakati za kuboresha hospitali hii kufikia ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa moja ya mahitaji ambayo yalitakiwepo ni uwepo wa huduma ya dharura.
Na hatimaye mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Sister Mary Daria Moshi anatoa taarifa fupi ya maendeleo ya hospitali kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja Disemba 2022 2023. Na ripoti taarifa hizi, mimi naitwa Praygod Munisi wa Banana FM.
Harambee ambayo ilifanyika tarehe 22 mwezi wa 12 22. Napenda kumpongeza sana kwa namna ya pekee Profesa Adolf Mkenda na kamati yote ya uratibu kutuongozea harambee iliyokuwa na mafanikio makubwa. Tunawashukuru sana wachangiaji wote kwa kuchangia na pia wale walioahidi na kutimiza ahadi zao. Pia niombe kuwakumbushia wale ambao waliahidi na bado hawajatimiza ahadi yao. Jumla ya ahadi na cash iliyokuwa ni milioni 217,507,500, na tulimeshapokea tayari kiasi cha shilingi milioni 101,342,500, na tumepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 50, na bado tuna ahadi ya shilingi milioni 66 ambazo bado tunaendelea kuwakumbushia na ambazo hazijakamilishwa bado. Lengo la harambee ya mwaka 22 kama nilivyosema ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura na ukuta kwenye eneo letu la hospitali. Uongozi wa hospitali kwa kushirikiana na jimbo umejitahidi sana kuhakikisha kuwa lengo hili linafanikiwa. Ujenzi pamoja na ukuta umeshaanza kwenye eneo, hasa ukuta umeanza kwenye eneo la idara ya macho. Tutaendelea kwa kadiri ya hela zitakavyokuwa zinapatikana, na fedha iliyotumika hadi sasa ni shilingi milioni 95,258,750 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura na ukuta. Kati ya hizo fedha iliyotumika kwenye ufundi ni milioni 23 na vifaa ni milioni 72. Kama ambavyo mmejionea wakati wa kutembelea mradi huu, kazi bado inaendelea na uwepo wenu unatupa nguvu na ari zaidi katika kusimamia taasisi hii.
Mimi naomba wote na wanaonisikiliza tuungane na jitihada hizi za jimbo, jitihada hizi za shirika, jitihada hizi zinazoongozwa na sista wetu Dr. Daria Moshi. Hii hospitali kuna baadhi ya watu wanasema, lakini hii ukitibiwa si unalipia? Ndio utalipia. Ukiwa na bima, taratibu zikiwa vizuri, utatibiwa kama hospitali nyingine yoyote. Lakini tunaweza tukawa tumepoteza watu ambao hatujui idadi yao, kwa sababu anaugua hapa, analazwa hapa, alafu anaangaliwa na ambao hatukuwezi, tunakupeleka KCMC. Tunakuwa tumepoteza muda mwingi sana.
Hatujui ni watu wangapi tungeweza tukawaokoa endapo hiyo hospitali kweli ingekuwa hospitali yenye kiwango cha rufaa ya mkoa kama ambavyo kusudio lililoko hapa linafanyika. Ni swala la kufa na kupona. Kwa hiyo tunapochangia hapa ni sadaka inaweza ikaenda kuokoa uhai wa mtu. Na wala usidhani kwamba una hela ni tajiri umekuja Rombo ukaugua. Ugonjwa utakao kushika hapa hautakukimbiza India hapo hapo. Huwezi kuugua saa hiyo hiyo ukakimbia ukaenda India au ukakimbia Muhimbili hapo hapo. Hata KCMC utahitaji kuja hapa kwenye jengo la emergency waweze kuweka vizuri zaidi, na tunaamini kwamba hapo utakapofika KCMC ni hospitali ya kanda, hapo utakapofika hapa pengine utatibiwa hapo upone. Kwa hata wale ambao na Warombo wengi ni wachapakazi na nini, wana uwezo, tujue kwamba wewe mwenyewe utapata shida, lakini hata kama wewe hauko hapa, ndugu zako wako hapa Rombo. Sisi sio wanyonge. Ujasiri mlioanza wa kuigeuza hospitali kwa hospitali ya rufaa ya mkoa, tutafanikiwa. Na sio mzigo kwetu, ni baraka. Kupata fursa ya kuchangia kitu ambacho kitaokoa maisha ya watu ni baraka kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni fursa ya kuja kushiriki na kuhakikisha kwamba tunachota baraka za Mwenyezi Mungu.